Mawazo mazuri, mawazo ya amani. Pokea sifa Mungu wetu, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Tunalibariki jina lako Mungu mkuu, tunakutukuza ye Bwana, wewe ni Mungu mwema. Asante kwa sababu unatuwazia mawazo mazuri, wewe uliyetutunza na kushikilia uhai wetu, wewe unayetupa neema na uzima huu tulio nao, ye Bwana. Wako wengi Mungu wamekufa, wako wengi ni wagonjwa hawawezi, wengine wanapumua kupitia mipira, wengine Mungu hawana amani, wamefungwa. Yesu Kristo, kwa neema yako tupo. Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya afya, kwa ajili ya uponyaji ambao umetupa. Wapo waliokuwa ni wagonjwa Bwana, leo ni wazima. Wapo ambao wamepitia katika mapito mazito. Yesu Kristo aliye Bwana, bado unaendelea kutupa neema, bado unaendelea kutuhudumia. Heshima Bwana ni zako. Tunaungana na viumbe wengine wanaoruka na kutambaa, tukilibariki jina lako, tukikusifu Baba Yesu, unayestahili heshima, unayetupa amani. Wako maadui wengi wangetamani kutuangamiza. Yesu Kristo aliye hai, bado unatufunika, bado unatuepusha, bado unatuatamia. Wewe ni Mungu, sijaona mwema kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe Yesu. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Wewe unayetunza familia zetu, wewe unayetunza amani ya Tanzania, wewe ni Mungu, hapana Yesu aliye kama wewe. Ninakushukuru sana Baba kwa sababu unatuwazia mawazo mazuri, unatuwazia mawazo ya amani kabisa. Wewe ni Mungu peke yako unayestahili kuinuliwa. Yesu, acha nikutukuze, acha nikusifu. Wewe ni Mungu wa ajabu na utabaki kuwa wa ajabu. Yesu, karibu sasa, njoo nasi katika ibada hii, tunakualika katika jina la Yesu Kristo kwamba Bwana tutembelee. Wapo wanaoingia kama maigizo, kutana nao e Baba, badilisha maisha ya kila mmoja, neno lako likapata kibali, watu wako Yesu wakakuone, asiwepo atakayerudi kama alivyokuja, katika jina la Yesu. Tunahitaji badiliko la ndani, tunahitaji kuona Bwana ukionekana kwa baba yule, mama yule na kijana huyu, wa kiume na wa kike, mtoto mdogo na mkongwe, wote Bwana tuone mkono wako juu yetu. Haleluya! Yesu ndiye Bwana, njoo sasa ututembelee. Baba, asante kwa sababu umekubali. Tunaacha nawe.
Ni wewe peke yako ndiye unayeweza kutengeneza uhusiano wako mzuri na Mungu. Hakuna mtu mwingine anayeweza kuingilia kati. Ni wewe unayeweza kuandaa moyo wako ili Mungu aweze kusema na wewe. Siku ya leo Mungu, kuna mtu alimwandaa tangu kabla ya ulimwengu kuumbwa kwamba leo atasimama alafu atasema maneno ya Mungu kwa ajili ya kanisa lake. Karibu mtumishi wa Mungu, karibu sana, karibu sana. Naomba tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tuko madhabahuni pako, watoto wako. Umetukusanya kutoka pande nne za dunia ukatuleta katika nyumba yako. Nawe Mungu, ni wakati wako, tumeimba na kukusifu, tumelitukuza jina lako, tukaleta haja zetu mbele za uso wako, nawe Mungu ulinyamaza kimya. Sasa Baba, ni zamu yako Mungu kusema na kanisa lako kwa ajili ya roho zetu, miili yetu na nafsi zetu. Mungu wa mbingu na nchi, nahitaji tukusikilize Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu, amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Amina.
Namshukuru Mungu kuwepo hapa leo. Kama sikosei, labda ni mara ya tatu au ya pili, lakini kwa kuhudumu nafikiri leo ndio nimepata neema hiyo.
Amina.
Siku nyingine nilikuja hapa, nakumbuka ilikuwa ni siku ya Christmas. Mimi nilikuwa nimejaribiwa kidogo na ugonjwa, ikawa sina uwezo wa kwenda huko ninaposali. Nikasema hii Christmas ninakwenda hapa jirani.
Amina. Amina.
Na mimi na katikati ya wiki nyingine niliwahi kuja pia, wakati huo nilikuwa nimekuja kutembea.
Amina.
Kwa hiyo inawezekana leo ikawa ni mara ya tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale ambao hawakumbuki au hawakuwepo, majina yangu ni Leon Simeon Mgalula. Nakaa si mbali sana na hapa, kama wale nilioambatana nao wawili walivyosema wanatoka hapo Namanga, na mimi nakaa maeneo ya hapo Namanga tu, sio mbali sana.
Amina. Amina.
Lakini Namanga nilikuja kwa kuhamia. Mnaweza mkajiuliza kwa nini huyu mtu anakaa Namanga na haji kusali hapa wakati hapa ni kanisa lake.
Amina.
Namanga nimekuja kwa kuhamia. Zamani nilikuwa nakaa Mwananyamala.
Amina.
Na kwa sababu tulikaa Mwananyamala muda mrefu, tukajikuta na huduma tumeanzia huko huko. Na hizo huduma hazijafungua kutoka Mwananyamala kuja kuhudumu sehemu nyingine. Kwa hiyo huwa natoka hapa naenda tena Mwananyamala. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kweli nimekuja na watoto wawili. Huyu wa kike anaitwa Agnes kama alivyojieleza, ni mwanafunzi, na yule pale anaitwa Moses, naye pia ni mwanafunzi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo Moses ana pacha wake naye anaitwa Aaron. Kwa hiyo waliobaki nyumbani ni wawili pia. Tumebahatika kuwa na watoto wanne. Bwana Yesu asifiwe. Na kati ya hao wanne mmeshasikia wengine ni Moses na Aaron, mwingine ni Agnes na mwingine anaitwa Lilian. Bwana Yesu asifiwe sana. Mke wangu amesafiri kikazi, amekwenda mikoa ya bara huko Simiyu. Kwa hiyo wamesafiri leo asubuhi na alfajiri kuwapeleka panda mabasi ya kwenda huko kwenda kikazi, watakuwepo kwa muda wa wiki moja, lakini kama ningekuwepo ningekuja naye leo mngemuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi leo niko hapa kwa niaba ya askofu. Kama mchungaji kiongozi wa hapa ambapo ametoka kaenda sehemu nyingine, ndivyo na mimi nilivyokuja tena hapa. Asante sana mchungaji msaidizi kwa kunikaribisha na kunipokea vizuri, na kanisa lako nimeliona linaendelea, sivyo kama nilivyoiacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, hawa wazee ni wachungaji wasaidizi. Sisi kidogo tumetofautiana kidogo katika maongozi na makanisa ya Assemblies of God. Kiuongozi, sio kihuduma. Sisi mtu kishabarikiwa kuwa mzee wa kanisa ni mchungaji kwa nafasi ya huduma pia. Sisi tuna baraza la wazee ambalo ndio baraza kuu katika makanisa yetu. Baraza la wazee ni baraza kuu lenye maamuzi ya mwisho katika uongozi, lakini hatuna baraza la wachungaji. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa nini nasema kwamba wazee wote ni wachungaji wasaidizi. Na wale wachungaji tunapoingia tunaingia kama wazee wote, ila tunakuwa na mwenyekiti na katibu katika baraza letu. Kwa hiyo huyu ni mchungaji msaidizi, anaweza akafanya huduma zote anazofanya mchungaji,
Amina.
Zote anaweza kufanya. Kwa hiyo ndio maana nasema ni mchungaji msaidizi, lakini kwa kuwa bado taratibu taendelea, lakini anapotoka tu lazima atamwachia huyo hapo, kwa sababu najua haya yote ninayofanya atayafanya kwa kofia aliyompa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nasema asante sana mchungaji msaidizi kwa kunipokea. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaenda kwenye kusudio lililonileta la kuchangisha hela, tushirikiane maneno ya Mungu. Nimefurahi sana, nimeona watu mnasifu sana, mnashangilia sana, imenibariki sana. Mna kwaya nzuri na waimbaji wa kawaida wazuri, na wataalamu wa maandiko wanasema kwamba uimbaji ndio ibada itakayoendelea huko mbinguni. Shughuli nyingine zote zinaweza zikakoma kwa zile tunazozijua sisi, tunazoziona hapa tunazifanya duniani, kwa sababu inawezekana shughuli mbinguni nyingine zipo ambazo sisi hatuzijui, kwa sababu neno linasema kwamba atakapofunuliwa tutafanana naye. Sasa mbinguni tunajua malaika wanaimba, ndivyo maandiko yanavyosema. Kila siku wanakaa wanasujudu, wanaimba. Sasa wakati ambapo hawaimbi wanafanya nini? Wanaomba? Hatujui. Lakini sisi tunajua kwa sehemu tu kwamba wanaimba, na tunajua huko mbinguni na sisi tutaimba pia, kwa sababu mbinguni wanaimba. Kwa hiyo wale walio na baraka na karama ya uimbaji bado mbinguni wataimba, lakini hatujui tutaimba katika mfumo upi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo tunakwenda kujifunza somo linalohusu utakatifu wa Mungu. Utakatifu wa Mungu. Lakini ninaamini kwamba mimi siwezi kukufundisha haya mambo ukayaelewa kama mimi. Mimi nikija kama mimi siwezi kukufundisha jambo lolote ukalielewa, kwa sababu mimi kama mwanadamu sina uwezo wa kufungua akili yako na ufahamu wako ukaelewa vizuri neno la Mungu. Lakini na mimi hapa nilipo namulilia Mungu ili azidi kunifungua zaidi.